Kenya Kwanza imemshinikiza kumpa kazi ya waziri ili kumnyamazisha dhidi ya kutetea haki za vijana mbalimbali na vilevile kuua ndoto yake ya kuwania kiti cha urais mwaka 2027. Akizungumza katika kijiji cha Namaindi, eneo bunge la Nambale, kaunti ya Busia, Wajackoyah alisema kuwa siku chache zilizopita serikali ya Kenya Kwanza kupitia kwa kiongozi mmoja ilimtuma ama ilimtaka akubali kupewa wadhifa wa uwaziri, mpango ambao anaupinga vikali.
Lakini khwenya khulia.
Mulembe mwesi, mulembe khandi. Dorcas yali musangafu. Nisili khutyale.
Nimepangiwa kazi na serikali ya Ruto, nikaitwa na wajangili wengine wakasema tu wewe tutakufanya minister. 2 days ago wengine wakasema tutakufanyia hivi, alafu nipelekwe kuchujwa na bunge wakati wa Parliamentary Selection Committee on those who have been appointed ministers or PS, niwachwe pale. Hata Kisumu nitaingia, na Mbale nitaingia. Wacha nimwambie Ruto, I don't want your job, pack it, give it to everybody. I am with Gen Z. Na tukiwa na watu wengine ambao wataenda kukula viazi pale State House, kukuja kudanganya wengine, wanawekewa makommission fulani. Ruto ameanza kuchukua zile mbinu za Moi, kama kuna mambo anaenda kuweka tu commission, ipoeshe watu. Watu wakishapoa miezi 2, miezi 3, inakuwa disbanded. Gen Z, wherever you are, we shall give you your privileges. We shall give you your opportunity. We shall support you wherever you are. We shall step aside and wait for what you want.